Hapa ni katika mahakama ya hakimu mkazi wilayani Kiteto mkoani Manyara chini ya hakimu Mosi Sasi. Kijana mmoja aliyefahamika kwa jina la Amos Nyang'wali, miaka 25, mkazi wa Matui hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, amehukumiwa kifungo cha kwenda jela miaka 4 kwa kosa la kumpiga na kumjeruhi karani wa sensa ya watu na makazi kisha kuharibu kifaa chake cha kazi, yaani kishikwambi. Mbali na adhabu hiyo, mshtakiwa anatakiwa kulipa faini ya shilingi 700,000 na fidia shilingi 500,000 baada ya kukiri makosa yake hayo mawili aliyosomewa hapo mahakamani. Awali akisomea mashtaka yake hayo na mwendesha mashtaka wa polisi Joseph Kijo, alisema tarehe 25 mwezi wa 8 mwaka 2022 huko katika kijiji cha Matui wilayani Kiteto, mtuhumiwa Amos Nyang'wali akiwa nyumbani kwa kaka yake alimpiga karani wa sensa ya watu na makazi aliyefahamika kwa jina la Cecilia Paul na kumsababishia maumivu makali kisha kuharibu kifaa chake cha kazi, yaani kishikwambi. Mtuhumiwa alipoulizwa na hakimu Sasi kuhusu makosa hayo, akijitetea kuwa sio mzima na aliwahi kwenda hospitali ya Mirembe ya Dodoma kutibiwa akili. Baada ya kukiri makosa yake hayo, muda mfupi kusomea shtaka la kwanza la shambulio la kudhuru mwili, hakimu Sasi alisema mtuhumiwa ametenda kosa hilo kinyume na kifungu cha 241 sura ya kanuni ya adhabu sura ya 16 kama ilivyofanyiwa marekebisho mwaka 2022. Shtaka la pili ni kuharibu mali kinyume cha kifungu cha 326 kifungu kidogo cha kwanza sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2022. Hakimu Sasi alisema kwa kuwa mshtakiwa baada ya kufikishwa mahakamani hapo hakuisumbua mahakama, mahakama haina budi kumtia hatiani kwa makosa hayo. Alipotakiwa kujitetea alisema ana tatizo la akili lililomfanya atende kosa hilo, ambapo hakimu Sasi alisema kwa kawaida kosa la kwanza la shambulio la mwili alipaswa kwenda jela miaka 5 na kosa la pili ni kuharibu mali anapaswa kwenda jela miaka 7, lakini baada ya kuomba mahakama hapo apunguziwa adhabu, aliamriwa kwenda jela miaka 4 au kulipa faini shilingi 700,000 na fidia 500,000. Hakimu Sasi alisema adhabu hiyo ni ili iwe fundisho kwa wengine wenye tabia kama hizo wanaokwamisha kazi za serikali na hasa kuharibu mali za serikali ambayo inatumia kodi ya wananchi katika kuwahudumia. Nikiripotia EATV saa 1 kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.